Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amekwenda JAWS Corner. JAWS Corner ndiyo ngome ya upinzani Zanzibar, Stone Town pale, Stone Town ndio ngome.
Pale Stone Town pale ndio.
Maanake unaweza kusema kwa Rais Mwinyi kuingia Jaws akakaribishwa, ile picha inaonyesha Rais Mwinyi anapokelewa pale na wenyewe wapinzani wanampokea kwa vizuri na wanampigia taarabu, na bila shaka zilitembea kahawa na tende, ndio kukaribishana kwetu, eh?
Mm. Mhm. Wazanzibari.
Unaona jinsi ule udugu wa Kizanzibari, eh?
Mm. Mhm.
Utasema vipi Mwinyi ameingia kwenye kambi ya adui leo, imekuwaje? Lakini nitakwambia kitu kimoja, Wazanzibari wamechoka, wamechoka kukumbushwa yale siku zote. Wanataka kusahau mambo haya, wanataka kuzungumza hii kuwa Rais Mwinyi tumemkaribisha JAWS Corner, kaja tumekuja naye kahawa sisi. Mmesikiana?
Mhm.
Wamechoka. Sasa wewe unakuja kuniuliza ule usiku ulikuwaje? Ngoja nitakwambia kitu kingine ambaye labda wengi hamkijui. Sisi wazee wetu wote walikuwa SP. Ile tano someunda wazee wetu, eh? Wazee wetu wote sisi walikuwa SP. Na kila chaguzi zilizofanyika ile 61, 63 wanaona ASP haishindi, roho zao zinaumia.
Na USP unamaanisha Afro Shirazi Party.
Afro Shirazi Party.
Mhm.
Kipo kitabu hapa cha Mzee Thabit Kombo
Mm.
kaeleza mapinduzi, roho zao zinaumia, wanatamani Karume ashinde achukue serikali, lakini kwa ile hali iliyokuwepo wanashindwa cha kuzihesabu zile kura zote zile, lakini ile gerrymandering ile sasa ndo wakoloni lazima wacheze mchezo kukuvurugeni, lakini kitu ambacho hawakukujua, na kuna wazee wengi mpaka leo wengine wako hai, mimi nawajua, walishiriki pakubwa sana katika mapinduzi ya Zanzibar,
Mm. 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 Mm.
lakini kitu ambacho hawakutegemea, hawakujua kama kutatokea umwagaji wa damu. Na baada ya kama wiki mbili tatu kupita sasa, ndio habari zinakuja Dar es Salaam kutoka Zanzibar, fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa.
Visiwani.
Hawakutaka kuhusishwa tena na yale mapinduzi, ingawa walishukuru kuwa serikali iko mikononi mwetu, lakini ile bei ambayo wamelipa ilikuwa kubwa sana, kubwa sana. Sasa historia ya mapinduzi inataka mtu uieleze kwa tahadhari sana. Mathalan nitakwambia kitu. Mi babangu alikuwa mwanasiasa, lakini yote yakaona kwa macho yake, na alikuwa na rafiki zake wawili, Jaha Kubwa na Abdulaziz Twala. Hawa ni ASP, viongozi kindakindaki, walikuja kuuliwa na wana mapinduzi wenyewe,
Waliuliwa na nani?
na wana mapinduzi wenyewe wao wenyewe kwa wenyewe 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 walikuja kuwaua.
Waliuliwa wenyewe kwa wenyewe.
Kisa maarufu hichi, si wao tu, wengi wamekufa, lakini nimekutajia kwa sababu nyumbani kwetu ulikuwa babangu kwenye ukuta pale kaweka picha ya vijana watatu. Mmoja alikuwa babangu, mwingine Jaha Ubwa na mwingine Abdulaziz Twala. Maarufu, ukisoma vitabu vya historia wote umetaja.
Wapo.
Sasa historia, sasa unaposema leo tunafurahia mapinduzi, kuna wengine wazee wao wamekufa kwa ajili ya mapinduzi. Inakuwa utafute lugha ambayo nitakupa kisa kingine. Mimi nilikwenda Dubai mwaka 2016, nilikuwa nishafika kabla. Nimekwenda msikiti mmoja wa unaitwa msikiti wa Rashidia. Au Wazanzibari wengi baada ya mapinduzi kukimbia walikimbilia Dubai, na yule kiongozi wa Dubai Sheikh Rashid aliojengea nyumba wote akawapa, na kuna msikiti pale.
Nikakutana na kijana mmoja pale, alipojua mimi nimetoka Tanzania na ananifahamu kwa kunisoma, ikawa kapata nafasi ya mtu kuzungumza naye. Baada ya sala ni tukakaa tukawa tunazungumza, akanieleza kisa cha babake siku ameuliwa, siku ya mapinduzi. Sasa mimi nimemuona baba yangu. Sasa mimi nilikuwa mtoto labda miaka 5, anapigwa risasi hivi hivi, anaanguka, mimi nimemuona. Na hawa ni watu ambao wamechanganya damu, unasikia eh? Na hili sikukwambia, JAWS Corner, hii video nakuhadithia, nenda kaitizame hii video eh? Watizame wale wanamkaribisha Mwinyi pale wakoje eh? Alafu usisahau mama yake Mwinyi, Hussein Mwinyi ni Mwarabu. Ukienda kwa nasaba ndio kusema Mwinyi kienda pale kwa jomba zake, kwa sababu upande mmoja wake yeye ni Waarabu. Ili tusisahau, ili tusisahau. Siku moja niko Zanzibar mwezi wa Ramadhani, nimekaa hoteli moja karibu na bandari inaitwa Mzinga nadhani hoteli. Sasa magharibi nimetoka nje, kuna kijana kupita kuniona akaja akanisalimia, kijana kidogo mdogo tu, labda kama nani mwanangu huyo Abdurrauf. Salimia akasema, Sheikh Mohamed, akasema ndio. Akasema mimi nimekusikia siku moja unahadithia habari za babu yangu. Nikamwambia babu yako nani? Akanitajia. Nikamwambia ndio, nakifahamu kisa chake. Akaniambia babu yangu alipigwa viboko, nimekusikia ukihadithia. Mimi ni mjukuu wake na nimechukua jina lake. Kwa ile fedheha ya kupigwa viboko hadharani Pemba, babu yangu hakutoka nje kuanzia siku ile, katoka nje ndani ya gereza kisha kufa. Basi tukawa tumekaa wote pale, tumepigwa na simanzi. Mimi sisemi kitu na yeye hasemi kitu. Sasa hii ndio historia ya Zanzibar, nataka mtu uingie kwa tahadhari, lakini haya yamepita. Wazanzibari wanataka kusahau, ndio maana una Mwinyi ikienda Jaws pale.
Lakini ilikuwa ni lazima damu mwagike ili mapinduzi yaweze kufanyika na serikali kurudishwa kwa Wazanzibari halisi wenyewe.
Sasa mimi sitaki kuingia kwenye Mzanzibari halisi ni nani, sitaki kuingia huko kwa sababu tutavutana sana hapa, lakini kuna mambo watu wanataka kusahau. Leo kumwona Rais Mwinyi, kwa sababu ngome nyingine kuu ya siasa Zanzibar ni Mwembe Kisonge. Hapo hapo hatari Mwembe Kisonge hapo. Ushafika Mwembe Kisonge?
Mwembe Kisonge si.
Lakini nadhani sifa zake unazisikia.
Mhm.
Hiyo.
Sawa sawa, lakini
Sasa tunasubiri tuone labda na Omo atakwenda Mwembe Kisonge vile vile.
mhm. Mm.
Akaribishwe na taarabu na nini. Sasa hii yote manake kwa raia kufanya mambo haya ni kuwa nawaonyesha wa viongozi kwa jamani, hebu tusikilize na sisi. Hii ndio njia yetu ya kuonyesheni hisia zetu. Umeona pale eh?
Sawa sawa.
Na kwenda pale walinzi kidogo wala kawaida tu wale maka kama zimekuwa ngome na mabunduki na nini kutisha, hata kienda pale easy. Amekwenda kwa jumba zake.
Sawa sawa.
Sasa wewe ukitupa dongo sio unashambulia sijui nani wananchi halisi. Mamake Mwinyi sio mwananchi halisi, Mwarabu yule. Sijui kama unanielewa. Unanielewa lakini ninachokwambia.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa hivi ndio vitu tunataka tusahau kuwa sisi wote ni wamoja.
Sawa, lakini tupo kuangalia historia, kuwakumbusha pia kuna vijana wengine wadogo wamezaliwa hawajui historia halisi ya Zanzibar ilikuwaje.
Na ndio hii tunawafundisha sasa kuwa hawa watu wote wamoja.
Ehe. Kwa hiyo hatuwezi kutupilia mbali tukasema tusahau, lazima kidogo tuzungumze ili wajue mapinduzi haya, harakati zilikuwaje.
Sawa sawa sawa.
Mm. Mm.
Nimekusikia.
Mm.
Nishakueleza au kuna zaidi unataka kujua?
Ah, umeniambia, lakini Abeid Amani Karume yeye alikuwa ni mtu aina gani?
Abeid Amani Karume yeye ni wengine wanasema kuwa asili yake ni Kongo, wengine wanasema asili yake ni Nyasa, lakini Abeid Amani Karume Mzanzibari kama walivyokuwa Wazanzibari wengine, na ni mtu.
Zanzibar.
Ambaye aliongoza mapinduzi ni mtu muhimu katika historia ya Zanzibar. Huwezi kuitaja historia ya mapinduzi bila kumtaja Abeid Karume. Lakini historia ya mapinduzi inakwenda zaidi ya hapo. Ni kuwa Abeid Amani Karume peke yake asingeweza kuunda serikali. Msaada mkubwa ulitoka Tanganyika wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, msaada mkubwa sana, ingawa wenyewe ukiwauliza Wazanzibari, kwa sababu kulikuwa na kambi Tanga ambayo kulikuwa na Wamakonde wakati Mkonge waliwekwa pale na walisaidia mwaka 61 kuingia Zanzibar, kuingizwa Zanzibar kupiga kura 61 na uchaguzi wa 63. Na 64 walishiriki katika kuiangusha serikali ya Mohamed Shamte. Sasa hawa ndio walibeba silaha hasa wakapambana na huko mashamba, Waarabu wengi waliuliwa.
Silaha hizi walizitoa wapi labda kipindi hiko, na tunafahamu kwamba walikuwa katika hali ya chini na duni. Je, silaha hizi walipata wapi haswa wale Wazanzibari?
Panga halina shida kupatikana,
Kwa hiyo walitumia mpaka na mapanga.
ndio ilikuwa ndio silaha zilizotumika zaidi, mapanga.
Mapanga.
Hujasikia hizo nyimbo bwana wanazozimba siku zote eh?
Nyimbo za mapinduzi
Na wakaenda kuvuja amari wanapoweka silaha, ndio zikapatikana silaha. Na upo ushahidi kuwa kuna silaha zilitoka Algeria, zililetwa na meli hapa, zilipokelewa Dar es Salaam. Historia ya mapinduzi ni pana sana, si kama watu wanavyohadithia. Na katika waliosaidia mapinduzi kupindua serikali Wayahudi,
na wenyewe walishiriki.
naam, akina Kimche. Historia ndefu. Mimi nilikuwa msaidizi wa Dr. Harith Ghassany wakati anaandika kitabu hiki, Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni. Na ukifungwa nane utanikuta picha yangu ndani, tuko Kipumbwi, hiyo kambi ambayo iliwekwa Wamakonde wakavushwa, na walivushwa na mtu mmoja anaitwa Muhammad Omari Mkwawa, ambaye mimi alikuwa rafiki yangu sana, nilikuwa nikifanya kazi Tanga, tukajuana. Na siku aliponiambia, sasa Muhammad, nikwambie mimi historia yangu, niambia mzee Mkwawa.